Saizi mume wangu.
Salama tu. Unaweza toka hapo.
Salama.
Eh, wapi tangu zangu?
Nenda hapo kwa rafiki yangu kuchukua hela yangu. Vipi bwana?
Safi.
Vipi, amekwambia chochote?
Hapana. Hajaniambia kitu.
Okay, sawa, najua labda amekwambia chochote.
Vipi? Mbona umempa dela lako hapa?
Nguo zake nimemfulia zote. Unajua na hali yenyewe ya mawingu hazijakauka. Kwa hiyo ikabidi nimpe dela langu ajistiri kwanza. Vipi, mbona unasema utarudi kesho, umerudi leo mapema?
Hapa ni nyumbani kwangu. Muda wowote, saa yoyote. Mimi narudi tu. Alafu kingine mke wangu, ile safari yetu bosi wetu ameahirisha safari.
Aha.
Ndio maana nimerudi hivi.
Okay, hamna shida, karibu.
Basi sawa, fungulie mlango nikapumzike ndani.
Haya, nyanyuka mwanangu, twende. Be.
Kama nilivyokuambia mwanzo, kwa Mungu akujalia, inawezekana asubuhi nikawa safari.
Nimefurahi sana. Unajua kazi ndio kila kitu mjini hapa. Yaani kazi ndio kila kitu. Na kuombea Mungu tulale salama, pakuche mapema, uanze safari.
Sawa. Sasa Safina rafiki yangu, sio unamjua ile kibonge kibonge ile. Anaitwa Mabuga.
Eh, namfahamu.
Unamjua? Yule bwana kwa sababu sasa hivi nafanya naye kampuni moja. Nimepata tenda mkoani.
Okay.
Kwa hiyo kubwa dua lako mke wangu. Ni salama, rudi salama.
Amina.
We, nakulaje hivyo? Eh? Hebu kula taratibu.
Usimkemee mtoto kwenye chakula bwana. Mwache amalize kula kwanza.
Si unajua jinsi anavyokula. Yaani chakula bado hujameza, unakataa tonge lingine. Maana yake nini? Kama ananyanyasika mtoto, kumbe tabia ile imefanya, tunaweza sisi hatujui kulea au tuna malezi bora kwa mtoto. Lazima tumseme. Hebu kula vizuri, sawa? Kula. Vipi, mbona uli?
Mimi sijapenda bwana unavyomfokea mtoto kwenye chakula.
Basi huko.
No.
Hapa kula.
Kula mwanangu, achana na babako, sawa? Haya, kula mwanangu.
Kula sana wewe. Kwa hiyo nitakapokwenda huko labda nimweze mwanangu. Kwa zawadi gani?
Mimi sitaki zawadi yoyote. Nachokitaka mimi, wewe uende salama na urudi salama. Ni zawadi yangu mimi kubwa sana.
Hutaki zawadi? Makubwa.
Yuko sahihi? Tena uko sahihi sana. Sikia mke wangu. Siku zote mimi ana upendo juu yangu. Kwa kuniona tu kama hivi kwake faraja. Kwa ndio maana tukiongea hiki ni kitu sahihi. Yuko sahihi, hajakosea. Sawa mwanangu. Nakuomba niombe kwa Mwenyezi Mungu. Niende salama, nirudi salama. Umeelewa mwanangu? Nakupenda sana. Sawa? Hakuna.
Kula mwanangu kipenzi, wala usiwaze, uko na mama. Kesho mapema na kupigia pasi na kubrashia viatu vyako. Asubuhi na mapema unaenda shule. Umkumbushe tu baba ila shule, sawa? Eh? Kuwa na amani mwanangu. Au upendi kubaki na mama? Upendi?
Mama Naya.
Niambie.
Unajua hakika wewe ni chaguo sahihi sana kwangu. Wale mamake kabla hajakufa. Miaka 3. Lakini mwisho wa siku wanasimama na wanafanya shughuli zao kama kawaida. Na kuahidi utapona na kusikiza mke wangu.
Nakuomba, ukitaka kuoa
Usiseme hivyo mke wangu, mimi ni moyo nani?
Utaoa tu. Mtafute mwanamke mwenye huruma na mtoto.
Kauli gani unazoongea hizo? Hizo kauli sasa unamkufuru Mwenyezi Mungu. Magonjwa yameumba kwa mwanadamu. Songe hivyo, songe hivyo.
Nakuomba tafuta mke, mtafutie mke mwenye huruma amlee mtoto wetu.
Mke wangu nakuahidi, kamwe siwezi kuwa mwanamke mwingine yeyote. Na kwa mimi ndio tutamlea mtoto wetu. Sawa. Mtoto mpaka atakuwa baba yake mimi, mama yake ni wewe. Basi mke wangu, basi. Utajiumiza hivyo. Unaona sasa unajikamua sana.
Pole sana.
Poa. Kwa hiyo katika kuchagua chagua kwangu, nahisi wewe ni mwanamke sahihi.
Nashukuru sana.
Nashukuru kwa malezi ambayo unaonyesha kwa mtoto wangu.
Nami nashukuru, nampenda sana mwanangu.
Sawa.
Mbona sina taarifa ugeni wote, nimefika tangu jana usiku. Sijui kama kuna mgeni anakuja, sijajua mwenzangu nani ampa koti. Kwani kuna baridi? Kwani wewe ni nani? Kwenye kumbukumbu zangu mama yangu haja kuniambia mtu kama wewe. Anyway, karibu sana.
Asante.
Okay.
Sasa ungechukua koti nje, kuna baridi sana.
Hapana.
Habari za asubuhi wanangu.
Salama, shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba, umeamka salama?
Ah, mimi sasa mama naondoka sasa hivi. Naenda kazini kwa hiyo nitakaa kama wiki 2-3 au mwezi kabisa. Maximum ni mwezi.
Mwezi? Basi sawa, haina shida. Ila baba, huyu mgeni nimemleta mimi. Yaani mgeni huyu ni mke
Mke wa nani?
wa kwako.
Mke wangu. Unajua cha masiara yako, unajua wewe unatani sana.
Unanicheka?
Mimi sikucheki, unanitania.
Niko serious. Huyu ni mke wa pili nimekutafutia.
Mama, mimi kwa sasa hivi sihitaji mwanamke yoyote. Mwanamke nilikuwa naye ananitosha. Kwa hiyo sasa mama, mimi nakuheshimu sana sana sana. Sihitaji mahusiano na mwanamke yoyote. Na masuala ya kutafutana na mwanamke sijui ameanza lini mwanangu. Sijawahi kusikia kama hisia zinalazimishwa. Mimi sina hisia na mwanamke yoyote. Mwanamke wangu mimi ananitosha. Tabasamu lake mimi kwangu.
Safari ya wapi bibi? Unaenda wapi?
Naenda shule.
Yaani we kuhusu kusoma sahau. Si unanielewa? Hey. Ulifikiri babako alivyokuwepo jana yale maneno nilikuwa naongea natoka moyoni? Yalikuwa yanatoka hapa. Si umenielewa? Mpaka umalize kazi zangu ndo uende shule. Uoshe vyombo, udeki, ufue, uchote maji, unipandikie maharage ya hivyo ndo uondoke shule. Kuna kusoma hapo? Masomo sahau. Mpaka umalize kazi zangu ndo uende shule. Wewe ni mfanyakazi wangu mimi. Si umenielewa? Haya, ndani.
Tukumeondoka mama, oh mama, tunanyanyasika sana mama.
Nisikilize. Nisikilize vizuri. Hii Hivi wewe mwanangu uko sawa sawa kweli wewe? Unajielewa? Huyu mwanamke uliye naye mpaka sasa hivi miaka 3.5 unaendea 4. Yaani mpaka mwezi wa 9 tarehe 22 kashafikisha miaka 4 yule pale. Hamna mtoto, hatusikii kichefuchefu, hatusikii kitema mate, chochote kile hatukisikii. Hivi wewe una maana gani? Hivi nikaona ninashinda mimi kukaa na mjukuu humu ndani nikacheza chena. Chiko, wewe chukua hiki, njoo njoo. Inashindikana. Hivi kweli?
Mama, mimi nakuheshimu sana. Sana sana nakuheshimu mama yangu. Tafadhali naomba nisikuvunjie heshima ukaniona nadharau. Sijawahi kukufikia hata siku hiyo siku moja kwamba nitakuja kumdharau mama yangu au kutoka kumheshimu mama yangu. Kama umenichoka basi niambie. Mambo gani sasa unaniletea hapa? Mwanamke gani huyu? Mwanamke gani mimi nampeleka wapi huyu?
Wewe tengua kauli yako ya kusema mwanamke gani? Huyu mwanaume. Sasa nisikilize. Kama kweli wewe mwanangu umetoka katika tumbo langu hili na umekaa tumboni kwangu miezi 9 nikakuzaa. Kwanza unafanana na mimi mfupi, unafanana na mimi mwili, tunafanana mpaka sura, kila kitu. Utakaa naye mwanamke. Utake usitake, mwanamke utakaa naye. Ninachotaka mimi mjukuu hapa. Hisia manake nini? Mimi mwenyewe babako kanioa, nimelazimishwa na baba yangu mzazi. Na alishaniambia kama kweli nimekuzaa mimi hapa lazima mwanamume akuoe. Ndio akanioa baba yenu. Nikaanzao mwanangu wa kwanza huyu dada yenu. Wa pili ukafuata, wa tatu akafuata, huyu kinyago yupo nje. Leo hii unasema maneno kama haya? Mimi nishalazimishwa. Utamuoa huyo.
Kwa mama umekaa ukafikiria na pamoja na upumbavu umekaa ukafikiria.
Pumbavu nani? Pumbavu kuletea maneno yako usiojielewa.
Huyu mama unamtafuta mwanaume.
Mwanamke anaamka asubuhi afanye hata kazi. Eh?
Nisikilize, wewe binti wewe, usifikirie kama nitakuja kukupenda hata siku moja.
Njoo ifi yangu.
Shule shule. Wewe unajua kusoma. Mama yako mwenyewe mpaka anakufa hajaenda shule. Kazi. Maji kwanza ukabebe maji. Si umenielewa? We mbwa. Vyombo hivi uoshe na hizo nguo umalize kufua. Ukanitafutie kuni ubandike maharage na ndani ufanye usafi. Shule hapa hakuna kwenda na hakuna kusoma. Tumeelewana? Zungumza, tumeelewana? Hasa sema nikikuta hujafanya. Tumeelewana? Nguo zote hizi ziishi. Si tumeelewana? Zote hizi ziishi. Tumeelewana? Si nikutolea na za babako? Umetoa na za kwangu hapa? Ndoo, mbona hujachukua ndoo? Changamka! Chukua ile ndoo kubwa, ndoo maji yajae haraka. Ile ndoo kubwa.
Sikiliza mwanangu nikwambie. Kama baba yenu alivyonipenda mimi kidogo kidogo au mimi nilivyompenda baba yenu kidogo kidogo mpaka hii leo. Baba yenu anakufa na niacha mimi.
Mama, kama mlilazimishwa wewe kupata mwanaume ukampata baba yangu, mimi ni wewe, mimi siwezi.
Umenielewa?
Ushafikiria huyu mwanamke utafanya nini mle ndani akisikia swala hili? Ushafikiria lakini mama, mbona unaweza maumivu ambayo hayapo duniani, mtoto watu wajutie.
Hivi wewe kweli unajielewa sawa sawa? Afikirie nini?
Mama wewe basi.
Afikirie kuondoka basi kwao.
Mama yule hawezi kuondoka, ndio mwanamke wa ndoto zangu, ndio mwanamke ambaye nampenda, ndio mwanamke nahisia naye duniani mama yangu.
Mabuba, mimi nataka niitwe yangu.
Niache.
Naomba tusikilize Mabuba, natakiwa niitwe yangu mimi. Mwache, tulia mangu, mwanamke atatoka humu ndani. Taki kigosi chake humu ndani. Yaani unaelekeza zako wewe unampenda ndio maana.
Sasa wewe acha. Huyu mwanamke wake hapa ataondoka.
Leo tu mimi atanisikiliza, nitamkomoa mwanamke wake atatoka humu ndani.
Jamani, nisikilizeni.
Nisikilize nini wewe?
Hivi mnajua mnachokifanya sio tabia nzuri.
Wewe ndazo uko na tabia nzuri unaijua wewe.
Mama, hivi unajisikiaje wewe mume wako anakuoa afu mwanamke wako anakuletea mwanamke nyumbani afu na tatizo kama la wifi? Unajisikiaje?
Hivi umekuwa?
Changamka. Mtoto wa kike ndio uchangamke. Kama hujafundishwa kazi sasa hivi kazi hutoweza. Changamka. Ukishamaliza hapo katafute kuni, sawa? Fanya haraka. Ha? Yaani huyo jamani anawashwa kupigwa huyu. Eh? Wewe unajua kabisa mama yako anapenda kazi zifanyike zote.
Mimi natoka. Kazi zangu zote ziishe. Sio nimekuja hapo hujafua, vyombo havijaoshwa, ndani hapajafanywa usafi. Uniambie mama njaa inauma. Yaani hicho kipigo chake cha mbwangedere. Unanielewa? Zungumza, unanielewa?
Ndio.
Sasa sema ndio.
Kalale malipe mama, kalale malipe ma, kalale malipe ma, wanao tunakuombea mama.
Unajiona unajua sana kuongea, si ndio?
Huenda ndio zilikuwa ni tamaduni, lakini huwezi kuweka kwenye kizazi cha jinsia.
Haya mambo yako ya kupumbavu sitaki uniletee. Tena hiyo mwanzo wako na mwisho wako unaifanya wewe ushakuwa wa urefu wako uliopata, si ndio? Uniona mimi mfupi na niangalia namna hii ndio ukajiona wewe mrefu, uniongelee ongelee habari zako zisizofaa.
Mtie bao kwenye domo lake huyo mama. Si unaongea gani hapa?
Hivi una matatizo gani wewe? Ulikuwa wapi?
Unachokifanya si kizuri.
Haya kuhusu koma. Tena shika na wewe. Mama nitampiga mwanao. Nitampiga mwanao, nitampiga.
Wewe.
Wewe nitakupiga wewe. Tena kumbe kunizoea.
Sikiliza.
Na mimi kuolewa kuzaa hayakuhusu.
Sikiliza bwana. Wewe. Hivi wewe umetoka huko uje kuniongelea mimi habari hizo, si ndio? Mimi baba yenu nimelazimishwa na babangu mzazi. Unanielewa vizuri? Mpaka nikaolewa nikamzaa huyu dada yako wa kwanza, wa pili kaka yako, wa tatu ndio wewe. Leo wewe ukanifanyia una maneno mazuri sana kuniongelea mimi, mpuzi mmoja wewe. Tena ushike adabu yako kuanzia sasa hivi. Nitakukunuta kuziko hata kutakukunuta dada yako. Si umenielewa? Nenda kaendelee na kazi zako huko, mpuzi mmoja wewe.
Utaandika ndani wewe.
Achana naye.
Wewe yako unamtaka mimi simtaki, nataka kumuona.
Nenda ndani kwako, achana naye.
Mbavu mmoja wewe.
Wewe unafanya kiuno kama nyigu wewe. Wewe nitakutandika wewe dada yako afanye. Nishakwambia. Mpuzi mmoja.
Mayatima nao ni watu wapaswa kuwatunza, vyema kuwafanyia utu, kadha na kuwafunza.
Nai, mbona hujaenda shule leo?
Mama kaniambia nsiende.
Mama akakwambia usiende? Kwa nini?
Sijui.
Babako yuko wapi?
Baba kasafiri,
Na mzazi wako wa kike ambaye ni mamako?
kaondoka.
Kwa hiyo ndio maana siku hizi matukio yako ni mabovu kwa ajili ya hichi ambacho unakifanya.
So mimi mama ndo anasababisha yote hayo.
Mamako. Ila sawa, nitalifikisha kwenye uongozi wa shule. Umenisikia Nai?
Nyamaza. Nisikilize mimi, nisikilize mimi mke wangu.
Nachoka kuvumilia, nachoka.
Usilie.
Nachoka.
Usilie basi, nisikilize mimi.
Mimi sijapenda kuwa hivi. Nimekuwa Mungu tu.
Mke wangu.
Naumia.
Mke wangu nisikilize basi mimi. Sawa. Usilie, sawa.
Hivi wewe leo upo, yanaendelea ambayo yanaendelea. Vipi ukiondoka? Mimi nitakuwa katika hali gani mume wangu?
Nisikilize. Nisikilize. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Wewe nivumilie tu, naenda kazini na kirudi. Kila kitu kitakuwa sawa. Maombi yako ndio yatatumika. Ama silaha yote ambayo imebaki hapa ni uvumilivu wako tu. Mamangu akiongea huku, wewe nitokee huku. Umenielewa? Wanajaribu kunitafutia mwanamke mwingine. Mimi sihitaji mwanamke mwingine. Unanitosheleza wewe mke wangu. Sawa. Nyamaza basi. Acha nikafanye kazi, mimi narudi. Umeelewa?
Lakini mimi nitapigwa
Utapigwa? Utapigwa na nani?
na mama.
Kuwa na amani. Ili swali nikilifikisha kwenye uongozi wa shule, utasoma vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. Umenisikia binti yangu?
Hizi takataka zimetoka wapi kwangu jamani?
Yaani sometimes mimi naumia anapomuona mwanamke wangu analia, anaumia. Yaani sihitaji, sio lengo langu mimi mwenyewe.
Nakupenda sana mamangu, nitaendelea kukuombea. Mwenyezi Mungu akusamehe adhabu zako za kabri na adhabu zako za moto pia. Kamwe nitaendelea kuwa na wewe, sitakuacha mamangu.
Kamanda TV. Oh yeah, Kamanda TV namba moja, wapinzani watangoja. Chaneli yetu inakimbiza Sabungu Movie, ishapata wenyewe ndo sisi. Wanapenda wakubwa na watoto, na stori zetu zipo moto, tumejipanga sio kitoto, asti zetu zipo moto fire. Kamanda, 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 Kamanda TV. Kamanda, Kamanda TV. Kamanda, yeah. Kamanda TV.